Mavazi ya kipadre ili wafanane na hadhi hiyo ya kipadre kwa ajili ya huduma takatifu. Watavalishwa stola walionayo itawekwa ile inayotakiwa kipadre na watavalishwa kapwa.
Iliyopakwa Krisma takatifu. Kimsingi, mafuta ya Krisma takatifu ndiyo yanayomstahilisha padre kusimama badala ya Yesu ili kulitumikia taifa la Mungu. Kwa hiyo kupakwa mafuta ya Krisma takatifu ndio kilele cha maadhimisho ya madhehebu ya daraja takatifu ya upadre. Na hapa kila padre anayo haki na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kumwona kuwa anastahili kusimama badala ya Yesu na kutumikia mambo matakatifu ya kimungu. Kwa hiyo tendo la kupakwa mafuta ya Krisma takatifu kwenye viganja vya mikono ya mapadre hawa wapya litakamilishwa kwa wao kukabidhiwa mkate na divai. Mkate huwekwa kwenye patena na divai kwenye kalisi. Mkate na divai ndizo dhabihu ambazo Yesu Kristo huendelea kumtolea Mungu Baba sadaka kwa kuitumia mikono ya padre iliyopakwa Krisma takatifu. Na hapa mapadre watakumbuka mafundisho ya Baba Askofu kwamba wamepadrishwa sio kwa ajili yao bali kwa ajili ya taifa la Mungu. Kwa hivyo watakabidhiwa dhabihu za taifa la Mungu ili wamtolee Mungu Baba sadaka. Tawaomba wanakwaya wajiandae, baada ya mapadri wapya wawili kukabidhiwa dhabihu, tutaimba wimbo unaofuata.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba